Habari za wakati huu, karibuni katika Habari Wikendi. Jina langu ni Rehema Salim. Kwanza tupate muhtasari wa habari.
Unapoanza kusikia mahali pa uponyaji wa roho pameanza kuwa na matatizo,
Viongozi wa dini watakiwa kuepusha migogoro katika nyumba zao za ibada.
We are angry and hungry and annoyed.
NASA wasema ole wao polisi wathubutu kumkamata Raila Odinga.
Wakiwa wanacheza wote Azam, Erasto Edward Nyoni. Haya, Boko, haya, goli la tatu.
Simba yajiimarisha kileleni mwa ligi kuu VPL, yaisambaratisha Ruvu Shooting. Naam, tunaanzia hapa jijini Dar es Salaam. Rais Dr. John Magufuli ameuomba uongozi wa kanisa la Anglikana nchini kuhakikisha kuwa migogoro iliyojitokeza awali haijirudi tena ili kutunza sifa na heshima ya kanisa hilo. Rais Magufuli amesema hayo jijini Dar es Salaam leo wakati wa ibada ya kumsimika askofu mpya wa kanisa hilo Dayosisi ya Dar es Salaam Jackson Sosthenes Jackson ili kuziba nafasi iliyoachwa wazi na aliyekuwa Askofu Valentino Mkiwa aliamuriwa na askofu mkuu wa kanisa la Anglikana Tanzania kujiuzulu kwa hiari. Upendo Michael ana taarifa zaidi.
Kwa maana Mungu wetu hakutupa roho ya woga, bali ya nguvu na ya upendo na ya moyo wa kiasi.
Hivi ndivyo ambavyo askofu mpya Jackson Sosthenes Jackson wa kanisa la Anglikana Dayosisi ya Dar es Salaam alivyowekwa wakfu kuanza majukumu yake, ambapo ibada hiyo ya kumsimika imeongozwa na askofu mkuu wa kanisa la Anglikana Tanzania Jacobo Chimeledya.
Tumewekeza hospitali, kanisa nayo inajenga hospitali kwa pembeni.
Sherehe hizi zimehudhuriwa na viongozi mbalimbali wakiongozwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli, ambapo amewataka viongozi wa dini kutokuwagawa waumini wao kutokana na migogoro inayojitokeza.
unapoanza kusikia mahali pa uponyaji wa roho pameanza kuwa na matatizo, ndipo unaanza kujua taifa unaloliongoza roho zake zitapotea. Nakushukuru sana Baba Askofu Mkuu kwa kumaliza huu mgogoro mdogo mdogo uliokuwa hapa. Naomba liishe kabisa, lisitokee tena mahali pengine. Migogoro inawaumiza zaidi Wakristo, kwa sababu saa nyingine wanagawanyika, wanashindwa kufata wafate nani. Na sisi viongozi wa siasa kuwaongoza watu waliogawanyika ndio linakuwa tatizo zaidi.
Kwa upande wake, kanisa la Anglikana nchini limeonyesha hofu ya kusimama kwa baadhi ya huduma wanazozitoa zikiwemo za afya kutokana na serikali kujenga baadhi ya hospitali zake karibu na hospitali za makanisa.
Tunaanza kupata shida kama kanisa kwa sababu serikali mahali pale ambapo sisi tumewekeza kama kanisa, tumewekeza hospitali, kanisa nayo inajenga hospitali kwa pembeni. Hofu yetu ni hii kwamba ni kama tunaanza kuwa katika kushindana, lakini Mungu hajatuita tushindane.
Nitayafanyia kazi yale yatakayowezekana tutayatatua, ambayo hayatawezekana nayo tutakuja kuwaeleza. Kwa mfano hili la hospitali, Baba Askofu, nafahamu monopoly saa nyingine huwa sio nzuri, kwa sababu monopoly inawafanya watu wapelekewe hicho ambacho kiko pale. Ukiwa na hospitali kama inakataa hata bima au inakataa bei yake iko juu, ushindani nao tukubali.
Askofu mpya wa kanisa la Anglikana Dayosisi ya Dar es Salaam Jackson Sosthenes Jackson amewahakikishia waumini wake kuwa atashirikiana nao katika kulijenga na kuliinua kanisa hilo pamoja na kuyamaliza makundi yaliyopo. Upendo Michael, Azam News, Dar es Salaam.
Watu wasiofahamika wametelekeza gari la kusafirishia mafuta ya petroli na kukimbia kusikojulikana, ikiwa ni muda mfupi tu baada ya mkuu wa wilaya ya Kigoma Samson Anga kuwasili eneo lilipokuwa limehifadhiwa gari hilo, akidai ana taarifa za wahusika kufanya hujuma kwa kusafirisha mbao. Kwa mujibu wa mkuu wa wilaya ya Kigoma Samson Anga, gari hilo ambalo ni maalum kwa kubebea mafuta lilikuwa linapakiwa mbao, jambo ambalo ni kinyume na utaratibu. Licha ya idadi ya mbao zinazodaiwa kutaka kusafirishwa na gari hilo kutothibitishwa kutokana na watuhumiwa kukimbia, mkuu huyo wa wilaya ya Kigoma amevitaka vyombo vya dola kulifikisha gari hilo kituo cha polisi na kuwasaka wahusika mara moja ili sheria ichukue mkondo wake. Taarifa zaidi na Jacob Rovilo kutoka Kigoma.
Tundu hili unaloliona ndilo ambalo linatumika kuingiza mbao hizi ambazo zinaelezwa aidha kusafirishwa kinyume na utaratibu, lakini pia kutachunguzwa mambo mengine zaidi yanayoambatana na tukio hilo.
Lori hii ina mzigo ambao ulikuwa utoke hapa Kigoma jana uende Dar es Salaam, kwa sababu hana sababu ya kukimbia. Kwa hiyo nitoe wito vyombo vyote vinavyohusika viwe makini na magari ya aina hii yanavyorudi bila mizigo kupekua kwa kikamilifu.
Ikitokea tatizo kama hili, tuko tunaipeleka polisi au kituo ofisi ya maliasili. Mteja mnamweleza kosa lake, kwa hiyo yeye yuko tayari kukubali either alipe faini, yani alipe compounding fee na mzigo ushushwe, utahifadhi kwa mali ya serikali, au akikataa kesi inakwenda mahakamani.
Gari hili linaelezwa sasa hatua za kulipeleka polisi linaendelea ili sheria ichukue mkondo wake. Jacob Ruviro, Azam News, Kigoma.
Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC imesisitiza kuwa uamuzi wa kuhamisha vituo 46 vya kupigia kura katika jimbo la Kinondoni umevishirikisha vyama vyote vya siasa, hivyo ni uamuzi halali kwa kuwa umezingatia matakwa ya kanuni za uchaguzi. Kauli ya NEC imetolewa leo jijini Dar es Salaam na mkurugenzi wa uchaguzi Kailima Ramadhani, ikiwa ni siku moja tu baada ya kutangazwa kwa mabadiliko hayo ya 46 ya uchaguzi katika jimbo la Kinondoni, ambapo baadhi ya vyombo vya habari vimeripoti kuwa uamuzi huo umelalamikiwa na Chadema.
Walihudhuria mkutano wa msimamizi wa uchaguzi wa jimbo la Kinondoni na vyama vya siasa, ambavyo jumla ya vyama vya siasa vilivyohudhuria katika mkutano huo vilikuwa wawakilishi 26, na katika mkutano huo kulikuwa na ajenda moja tu kuhusu kuhamisha vituo vya kupigia kura, na vyama vyote kwa pamoja vilikubaliana, kikiwepo chama cha Chadema. Sasa unaposema kwamba chama cha Chadema hakikuhusishwa, ndio maana napata masikitiko makubwa sana na nawasikitikia sana. Sasa Tume ya Taifa ya Uchaguzi haiwezi kuingilia mawasiliano na mahusiano ndani ya chama chenyewe husika. Kwa kama hakuna mawasiliano na mahusiano kati ya chama chenyewe husika cha Chadema, kati ya makao makuu na ngazi ya wilaya, hilo sio tatizo la tume, ni tatizo lenyewe ndani ya chama. Kwa hiyo sisi tunachosema la kwanza ni kwamba tumewashirikisha Chadema katika mkutano tarehe 30 mwezi Januari mwaka huu, ambapo Bwana Mustafa Muro, mwenyekiti wa Chadema wilaya, na Bwana Shabani Kirita, katibu wa chama wa wilaya.
Muungano wa upinzani nchini Kenya NASA umelionya jeshi la polisi nchini humo lisithubutu kumkamata kiongozi wao Raila Odinga baada ya kujiapisha kuwa rais wa wananchi mwanzoni mwa juma hili. Taarifa zaidi kutoka kwa NASA zinasema kwamba kiongozi huyo amekutana na maafisa wa Umoja wa Ulaya ambao waliingia nchini Kenya siku za hivi karibuni. Ivona Kamuntu ana taarifa zaidi.
Hapa ni eneo la Baba Dogo jijini Nairobi. Viongozi na wafuasi wa NASA wamekusanyika hapa, lengo likiwa ni kutoa shukrani kwa wananchi kuwaunga mkono wakati wa kumwapisha Raila Odinga, kitendo kinachopingwa na serikali ya Rais Uhuru Kenyatta.
Wakishika Gwambo, si wataona mama yao? Si wataona mama yao?
Kupitia hadhara hii, mmoja wa mbunge wa NASA ambaye pia ndiye alijivika mavazi ya jaji mkuu siku ya kiapo cha Raila, Tom Kajwang', akatumia hadhara hiyo kuonya jeshi la polisi.
Urudishie Uhuru ajue ya kwamba we are angry and hungry and annoyed. If you think you are man enough, touch the people's president Raila Amolo Odinga. Hebu watu waone.
James Orengo, mmoja wa viongozi waandamizi wa NASA, ndiye aliyetoa taarifa ya kiongozi huyo kukutana na ugeni ofisini kwake.
Lakini kwa sasa nikwambie, tutakufa na kila mtu na Miguna na kila mtu. Na baba nimekuwa na yeye kabla sijakuja hapa.
Nimekuwa na yeye kabla sijakuja hapa. He is attending to matters of state. Kuna mabalozi na wengine ambao walikuja nchini kwa ghafla. Nikawacha akiendelea na hayo mazungumzo, na akasema kwamba ameleta salamu zake za dhati na atakuwa na nyinyi na hakuna kuogopa.
Mkutano huo unafanyika wakati ambapo serikali kupitia waziri wa masuala ya ulinzi Charles Matiang'i ameendelea kuvifungia vyombo vitatu vya televisheni licha ya mahakama kuamuru vifunguliwe kwa madai ya kutaka kurusha matangazo ya moja kwa moja ya kujiapisha Raila. Hata hivyo, upande wa NASA nao wanaonja shubiri kwa Miguna Miguna aliyejiita kiongozi wa vuguvugu la ukombozi Kenya National Resistance Movement of Kenya, ambacho kimetajwa na serikali ya Kenya kuwa ni kikundi cha kigaidi, ameendelea kushikiliwa na polisi licha ya mahakama kuamuru apatiwe dhamana.
Mwili wa marehemu Kingunge Ngombale Mwiru unatarajiwa kuzikwa kesho jijini Dar es Salaam katika makaburi ya Kinondoni, ambapo familia yake imesema kuwa atazikwa kwa dini ya Kikristo.
Padri atakuja hapa na saa ngapi tumesema ni saa 3, kuanzia saa 3, saa 4 mpaka saa 5.
No, misa ni saa 4 mpaka saa 5.
Naam. Kanisa Katoliki ndio. Jina tulipata baadaye.
Jina tutapata baadaye, lakini
Mambo ya kimsingi ni hayo kwamba misa itasoma hapa saa 5, saa 4 mpaka saa 5.
saa 4 mpaka saa 5.
Baada ya hapo tutakwenda kuaga mwili kule Karimjee Hall kwa
Ratiba nishapatia yote.
watu wote wanataka kuja kutoa heshima zao, na watakuja kama Watanzania tu kuja kumuona na kumwaga Mzee Kingunge.
Unaendelea kuangalia Habari Wikendi. Jina langu ni Rehema Salim. Hii ni Habari Wikendi. Chama cha Mapinduzi CCM kinaendelea na shamra shamra za maadhimisho ya miaka 41 ya kuanzishwa kwake kwa kufanya shughuli mbalimbali za kijamii na kufanya tathmini ya mwenendo wa chama hicho tawala nchini. Tupate taarifa zaidi.
Hapa ni mkoani Lindi ambapo wana CCM wamejitokeza kufanya usafi wa mazingira katika maeneo mbalimbali, huku pia wakichangia damu na kutoa misaada kwa wagonjwa. Pamoja na shughuli hizo, kilio chao ni kwa serikali wakiitaka kusimama kidete kuzuia usafirishwaji wa korosho kwa njia ya barabara na kuikosesha mapato bandari ya Mtwara.
Mimi kama mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi nashauri na ningeeleza serikali kwamba hili jambo kabla ya kuzungumzwa lingeulizwa wadau, lingeulizwa viongozi. Sisi ambao tunajua korosho na madhara kusafirisha korosho kwa njia ya barabara. Bandari ya Mtwara toka mwaka juzi imefanya vizuri, imekusanya zaidi ya bilioni 3 kutokana na ushuru wa kusafirisha korosho. Hili ni pato kubwa sana la taifa. Lakini la pili, zishashuka kontena zimeonekana kwamba watu wamesafirisha wakieleza mbazi, kumbe ni korosho. Niombe serikali hii ambayo ni sikivu na ni serikali ambayo leo inapambana kumwokoa mwananchi mlala hoi, kama anavyosema rais wangu au mwenyekiti wangu wa taifa, akiwemo na mkulima wa korosho, tuache kubadilisha mambo mengine ambayo mazuri wakati ya.
Lakini huko visiwani Zanzibar, CCM imetoa tathmini ya kikao cha kamati maalum ya halmashauri kuu taifa Zanzibar na kusema viongozi wa chama hicho hawana budi kuwa karibu na wananchi wao na kutatua changamoto zilizopo.
Wameambiwa kwamba lazima wakitoka hapa waende kwa wananchi, wananchi wale ambao walioendea nyumba kwa nyumba kuomba kura, waoneshe mafanikio ya chama, waelezee mafanikio ya serikali zetu zote mbili, ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, na waelezee wananchi, wakae karibu nao, kama kuna kero au kuna jambo lolote limejitokeza, basi wawe tayari kulikabili na kuleta kwenye chama.
Kikao hicho cha kamati maalum ya halmashauri kuu taifa Zanzibar kimezinduliwa na Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein. Tarehe 5 ya mwezi wa pili, Chama cha Mapinduzi CCM huadhimisha kuzaliwa kwake baada ya vyama vya TANU na ASP kuungana.
Upo msemo usemao ulemavu si kutojiweza, na umekuwa ukitumiwa vyema na baadhi ya watu wenye ulemavu kwa kujishughulisha kupata kipato cha kuendeshea maisha yao badala ya kukaa na kujiona wao ni wanyonge katika jamii. Habari Wikendi leo inakukutanisha na Esther Minja wa mkoani Morogoro ambaye amezaliwa akiwa na ulemavu wa mikono, lakini amekataa kuwa tegemezi na anapambana kimaisha kwa kufanya biashara ndogo ndogo zinazomsaidia kuwahudumia watoto wake watatu. Huyu hapa Esther Minja anaendesha shughuli zake pembezoni mwa barabara eneo la Darajani manispaa ya Morogoro, akitueleza mihangaiko yake ya kimaisha.
Mimi ulemavu wangu nimezaliwa hivi hivi, nimezaliwa nimejikuta nipo hivi hivi, lakini wazazi wangu wamenisomesha. Vitu vangu napanga kwenye meza. Ina maana jua langu, mvua yangu. Bora hata jua inakuwa kidogo ni afadhali kuliko ni mvua. Wakati wa mvua inakuwa ni shida, kwa sababu wakati wa mvua, mvua inapokuja ghafla, jinsi ya kuvikusanya vitu vangu inakuwa ni tatizo. Kwa hiyo na vingine baadhi naweza nikakusanya, vingine vinaloana. Lakini hivyo hivyo maisha yanaenda, vinaloana naanika, basi maisha yanaendelea. Pamoja na ulemavu niliokuwa nao, mikono yangu hii ina nguvu, naweza kufanya shughuli zangu zote peke yangu. Ndio maana hata kwenye biashara yangu vitu vangu navifunga jioni na kuviingiza ndani kuvihifadhi, na asubuhi vile vile navifunga na kuvitoa nje na kuvipanga tena upya. Nilikuwa naomba nitengewe eneo la kufanyia biashara. Ikiwezekana kama atajitokeza mtu hata aniongezee hata mtaji ili biashara yangu iweze kukua. Ushauri wangu nilikuwa naomba watu wenye ulemavu kama mimi na wengine vile vile hawana ulemavu ila wanakaa barabarani wanaomba. Ile kuombaomba sio nzuri. Yaani sio nzuri kabisa kuomba. Yaani kuomba kwanza ni kujidhalilisha. Kwa sababu hata mtu akikupa shilingi 100, shilingi 200 haikusaidii, lakini mwenyewe ukijituma na Mungu atakusaidia, utapata zaidi ya hiyo.
Ni Esther Minja huyo mjasiriamali kutoka mkoani Morogoro. Moja kwa moja sasa tunajiunga na Fatma Abdalla Chikawe kwa ajili ya Mshike Mshike.
Naam, karibu tuangazie machache tu kati ya mengi ambayo tuko nayo katika wasaa wa michezo hii leo. Alliance Schools ya Mwanza pamoja na Biashara United ya Mara zimepanda kucheza ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara msimu 2018 2019 baada ya jioni ya leo kuvitumia vyema viwanja vyao vya nyumbani. Alliance yakichapa JKT Oljoro magoli 2-1 na Biashara imeibuka na ushindi wa magoli 3-2 dhidi ya Transcape. Lakini Dodoma FC inayonolewa na Jamhuri Musa Kiwelo Julio yenyewe imeshindwa kutimiza malengo yake ya kupanda VPL licha ya kupata ushindi wa magoli 2-0, matokeo ambayo yanaishusha Toto Africans ya Mwanza hadi ligi daraja la pili. Kwa maana hiyo kutoka jijini Mwanza kutakuwa kuna timu mbili, Mbao FC pamoja na Alliance, na kama unavyojionea shangwe hizo zikiendelea katika uwanja wa Nyamagana mara baada ya matokeo hayo. Lakini huko mkoani Mara na kwenyewe kuna shangwe za aina yake kama anavyotujuza mwanamichezo wetu Augustine Mgendi.
Inaongoza kundi C. Ni rasmi sasa timu ya Biashara United Mara inaongoza kundi C na imekuwa ni moja ya timu inayoingia ligi kuu ya Tanzania Bara katika msimu wa mwaka 2018-19.
Hii leo ni siku yenu. Na vijana wametupa sadaka kubwa. Hii leo ni siku ya wanamara nyinyi wote.
Kiachilia mbali mimi ninaangalia nyuso za watu, kitu hiki wamekisubiri kwa muda mrefu sana. Ni jambo ambalo nafikiri kwa pamoja ni furaha kubwa.
Hapa Musoma mkoani Mara, mimi ni Augustine Mgendi.
Ni raha hiyo ya kupanda ligi kuu, lakini mpaka sasa timu zilizopanda ni tano: JKT Tanzania, KMC, Alliance na Coastal Union ya Tanga. Na nikwambie tu kurejea kwa VPL mkoani Tanga kumekuwa ni faraja kubwa sana kwa mashabiki wa Coastal Union. Furaha yao imeongezeka maradufu kiasi cha kuacha majukumu yao na kwenda kuipokea timu yao wakati iliporejea ikitokea huko mkoani Morogoro. Mariam Shedafa alikuwa shuhuda wa mapokezi hayo.
Wagosi wa kaya Coastal Union wamepokelewa na maelfu ya wakazi wa jiji la Tanga wakiongozwa na mkuu wa mkoa wa Tanga Martin Shigela, ambaye mara baada ya kuwasili kwa kikosi hicho akatangaza neema kwa wachezaji, huku waziri wa afya Ummy Mwalimu akisema kuwa wameanza mazungumzo na viongozi wa Coastal Union ili kupitia katiba ya klabu hiyo na kurekebisha vipengele ambavyo vitakuwa na mapungufu.
Na mkihakikisha kombe linakuja ili mnaloanza kucheza la Premier League, mimi nawaahidi kiwanja kila mchezaji atapata.
Baada ya kwamba timu imeshinda, nimeshaongea na wadau wawili watatu ambao wako tayari kuifadhili Coastal Union.
Mara baada ya timu hiyo kuwasili katika eneo la Pongwe, ilikwenda moja kwa moja kwenye makao makuu yake yaliyoko barabara ya 11.
Hatushuki tena. Juu kwa juu, mbele kwa mbele, Magufuli oye!
Kutoka Tanga, mimi ni Mariam Shedafa, Azam Sports.
Rasmi FDL tamalizika kesho kwa mechi za kundi A kuchezwa kuamua timu ipi kati ya Friends Rangers na Africa Lyon itaungana na JKT Tanzania kupanda kucheza VPL msimu ujao kutoka kwenye kundi hilo. Kiluvya United atakuwa mwenyeji wa Africa Lyon, Friends Rangers dhidi ya Mvuvumu ambaye tayari ameshaporomoka daraja kucheza ligi daraja la pili. Lakini JKT Tanzania yanaongoza kundi A akifuatiwa na Africa Lyon mwenye alama 24, Friends ana alama 22. Tuangazie ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Vinara wa ligi hiyo Simba wamekuwa na msimu mzuri mpaka sasa, ambapo jioni ya leo wameifunga Ruvu Shooting magoli 3-0 uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Mchezo huo ambao umemalizika kwa Ruvu Shooting kuwa pungufu kwa wachezaji wawili waliolimwa kadi nyekundu, na ushindi huo ni nikwambie tu ni wanne mfululizo kwa Simba tangu kumalizika kwa Kombe la Mapinduzi visiwani Zanzibar. Na tazama goli la tatu ambalo limewapa ushindi Simba likifungwa naye John Bocco, goli lake la 9.
Cheza na mchezaji mwenzie wa zamani wakiwa wanacheza wote Azam, Erasto Edward Nyoni. Haya Bocco, haya goli la tatu. Ni mpira ambao ulikuwa unasubiriwa unaenda kutua wapi? Wale ambao walikuwa wanatabiri ni 2-4 2-4, ubashiri wao umekwisha rasmi leo.
Matokeo ya mechi zingine mbili zilizochezwa jioni ya leo, Mtibwa Sugar amekubali kipigo cha magoli 2-1 kutoka kwa Stand United uwanja wa Kambarage mkoani Shinyanga, wakati Mbao FC ikichapa Kagera Sugar mabao 2-1. Lakini usisahau leo siku saa 4 kamili fainali ya tano ya mataifa bingwa Afrika CHAN itakuwa ikipigwa kati ya wenyeji Morocco dhidi ya Nigeria. Niseme asante, turejee kwake Rehema Salim kuhitimisha habari wikendi.
Naam, ni Fatma Abdalla Chikawe huyo, na sasa ni utabiri wa hali ya hewa.
Hujambo na karibu katika utabiri wa hali ya hewa wa saa 24 kuanzia usiku huu. Mimi ni Jamal Hashim. Upungufu wa mvua umeanza kujitokeza katika maeneo mengi hapa nchini. Maeneo machache tu ndio yanapata mvua hivi sasa. Wakulima waangalie kwa namna gani wanaweza wakazitumia mvua hizi ambazo zinaonyesha katika maeneo machache kuzalisha mazao yanayoendana na hali hii. Usiku huu matarajio yetu ni kwamba maeneo mengi ya nchi yatakuwa na hali ya ukavu kabisa, isipokuwa tu maeneo haya ya Ziwa Victoria na magharibi mwa nchi yetu, tukitarajia kuwa na hali ya mawingu na ngurumo za radi. Upepo wa bahari utavuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa kwa pwani ya kusini ukitokea kaskazini, na kwa pwani ya kaskazini utavuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa ukitokea kaskazini mashariki. Hali ya bahari kwa ujumla tukitarajia kuwa na hali ya mawimbi madogo madogo yasiyokuwa na bugdha kwa wasafiri na hali kadhalika wavuvi. Hapo kesho sasa, maeneo yote ya pwani ya kaskazini hadi hapa katika jiji la Dar es Salaam tunatarajia kuwa na hali ya mawingu, mvua, patakuwa na mvua, patakuwa na vipindi vya jua vya muda mrefu, isipokuwa patakuwa na hali ya ujoto ujoto fulani hapa katika visiwa vya Unguja hapa na hali kadhalika jiji la Dar es Salaam, na upepo mkali ukitarajiwa katika maeneo hayo. Nyanda za juu kaskazini mashariki tunatarajia kuwa na hali ya ukavu na vipindi virefu vya jua. Mkoa wa Kilimanjaro utakuwa na hali ya ujoto ujoto fulani hivi, nyuzi joto 32 zikitarajiwa. Ukanda wa ziwa Victoria, samaki wa sato wakipatikana katika ziwa Victoria. Maeneo yote haya tukitarajia kuwa na hali ya mawingu, mvua zioambatana na ngurumo za radi, isipokuwa katika mji wa Musoma patakuwa na ngurumo za radi tu. Magharibi mwa nchi yetu katika mji wa Kigoma hapa tunatarajia kuwa na hali ya mawingu, mvua zioambatana na ngurumo za radi na vipindi vya jua. Mji wa Sumbawanga tukitarajia kuwa na hali ya mawingu, mvua katika baadhi ya maeneo na vipindi vya jua, wakati Tabora ngurumo za radi zitasikika. Katikati mwa nchi yetu, makao makuu ya nchi yetu pale Dodoma, palipopandwa miti, Dodoma ikitarajiwa kuwa ya kijani, lakini kesho hapatakuwa na hali ya mvua, patakuwa na hali ya ukavu na vipindi vya jua, isipokuwa mji kasoro bahari Morogoro tukitarajia kuwa na hali ya mawingu mepesi, mvua katika baadhi ya maeneo na vipindi vya jua. Nyanda za juu kusini magharibi mwa nchi yetu, maeneo yote haya tukitarajia kuwa na hali ya mawingu, mvua katika baadhi ya maeneo na vipindi vya jua. Na sasa tumalize kwa ndugu zangu wa Makonde, na saa katika mji wa Mtwara tunatarajia kuwa na hali ya mawingu mepesi, mvua katika baadhi ya maeneo na vipindi vya jua. Maeneo mengine yatakuwa na hali ya ukavu. Huu ni msimu wa karanga, msimu wa korosho umemalizika. Huu ni utabiri wa hali ya hewa. Mimi ni Jamal Hashim, alamsiki. Hadi wakati mwingine tena, asante.
Utabiri wa hali ya hewa ndio tukamilishia habari wikendi kwa leo, lakini kabla hatujakuacha tujikumbushe tulikuwa nayo.
Unapoanza kusikia mahali pa uponyaji wa roho pameanza kuwa na matatizo.
Viongozi wa dini watakiwa kuepusha migogoro katika nyumba zao za ibada.
We are angry and hungry and annoyed.
NASA wasema ole wao polisi wathubutu kumkamata Raila Odinga.
Wakiwa wanacheza wote Azam, Erasto Edward Nyoni. Haya Boko, haya goli la tatu.
Na Simba yajiimarisha kileleni mwa ligi kuu VPL, yaisambaratisha Ruvu Shooting. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea habari wikendi, jina langu ni Rehema Salim, asanteni. Naendelea kuangalia Azam TV na vile vile saa 2:30 tutakuwa na mizani ya wiki.